Saini madili ya 3500. Yaani mimi saini ya dili nakwambia nitakupeleka nchi fulani alafu ndo sikulipi. Mimi nishavuka huko ndugu yangu, unasemaje? Yaani umri huu kweli mimi leo eti mtu ananiambia bwana nitakusafisha kuweka Mburahati alafu nisikulipe hela, nitakubali? Mimi unanipa mzigo alafu ndo safari inakuja. Mimi sisafirishwi kama kiroba. Yeye alisafirishwa kama kiroba Marekani. Ndio maana akawa mwizi. Kaenda kaiba simu kwa sababu Marekani alikuwa hana hoteli pa kulala, hana pa kufikia. Ndio maana akimwona rafiki yake huyu anaomba anakaa. Rafiki yake huyu anakaa. Mwisho akaenda kukaa kwa Musa. Jamaa mmoja kwa Marekani. Musa akamwambia kwa sababu umelala bure kwangu, umekula bure, beba tablet na iPhone 16. Kaziiba. Mwisho wa siku anasema oh, nimeziacha Uturuki. Ukiingiza MI number zile simu zinasoma ziko casino, posta. Azirudishe simu za watu.
Maanake simu anazo,
Anazo. Simu kula na Ulaya ni Ulaya, wameingiza MI number zile tata wanaingiza. Simu zinasoma posta casino.
lakini anatafuta wanasheria.
Atafuta na sheria atatoa mwizi bwana, mwizi utafuta na sheria, anajua sheria. Nimewambia wakazi tulia. Hizi kesi mimi unajua ni mtamu kwenye kesi. Nimewambia wakazi tulia, mimi ni mtamu kwenye kesi. Mimi mtamu kwenye, nimewambia wakazi tulia, simamia hapo hapo. Wewe umesimama kama mwakilishi wa watu wanaishi Marekani. Na Wamarekani sasa hivi wanapitisha daftari. Walipeleke balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata visa. Balozi wa Marekani tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa na jinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale.
Na hii ndo klipu ambayo inamuonesha Mwijaku akimwelezea Baba Levo safari yake ya Marekani na alivyoweza kuliiba.
Hawezi kukubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa unalala bure kwa sababu hajalala hotelini alikuwa pale Marekani. Alikuwa anakwenda wadandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia kulala.
Kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba Baba Levo alivyoenda Marekani aliiba begi ambalo ndani yake kulikuwa na vitu.
Baada ya kulala anavyodandia kulala akawaibia, na sio simu tu. Ripoti itakuja.
Sasa leo hii Baba Levo ameweza kutuonesha safari yake ya kwenda Turki, Istanbul, kulifuatilia begi ambalo Mwijaku anadai kuwa ameliiba. Sasa miongoni mwa stori ambazo zilikuwa zinaendelea sana na hisi hadi Baba Levo zikawa zimemchosha ni Mwijaku pale ambapo anapokutana na waandishi wa habari lazima amwambie bwana Baba Levo arudishe vitu ambavyo ameviiba Marekani. Sasa leo hii Baba Levo ameweza kuenda zake na kutuoneshea safari yake ya kwenda Turki kulifuatilia begi ambalo Mwijaku anadai kuwa ameliiba, lakini kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba begi lilipotea airport, na amesema ya kwamba atakapolipata begi hilo basi ataacha wanasheria wafanye kazi yao. Sasa kipi ambacho kitatokea kwamba kama wanasheria wakifanya kazi yao, kipi ambacho kitamkuta Mwijaku sasa? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe, na usisahau kusubscribe katika akaunti zetu zote za Instagram, mitandao yote ya kijamii na YouTube kama Bongo East. Can call me Ramli.
Leo tutapewa begi letu, pewa begi letu na kila kitu kiko sawa. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa ndo Lost and Found, na mwisho wa siku, unajua kwa wenzetu ni kazi sana kupoteza kitu kikapotea moja kwa moja, kwa sababu kamera ni nyingi, wamefunga kamera nyingi. Kwa hiyo kivyovyote vile hata kitu kikupotea, basi watakuonesha hata huyo mwizi mwenyewe aliyechukua. Lakini sasa la kwetu limepatikana, ndo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo Lost and Found pale pale ndo komesha ya kila kitu. Umeona? Hapa Istanbul waoneshe kama Istanbul Airport. Watu wengine wanafanya check up na vitu kama hivyo. Naamini yes, I'm so happy. Niko kwenye ofisi ya is it Lost and Found office or customer service Turkey?
Gümrük mü diyor burası?
Yes.
Turkey. Hawa bana ndo wanaotusaidia na wametusaidia kwa kweli. I'm so happy nimepata, na wamesema begi letu haliwezi kuingia Uturuki kwa sababu ilikuwa na transit to Tanzania, so siku nayoondoka ndio watanipa ili liondoka, liliruhusiwi kuingia Uturuki. So I'm so happy. Thank you very much.
You're welcome.
Thank you very much. This is my all documents.
Yes. Ticket.
Okay. Yeah, you see it.
Huh. Your signature, address, phone number, email.
Ah, okay. Here my signature.
Yes.
Let me remove this. I like it. I'm so happy. Yes. Here address.
Yes, address, cities and slash country, enough.
Tanzania. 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 Okay.
Yes, phone number.
Here telephone number. Okay. 255. Usichukue simu yangu hapo wakaanza kunipigia. Okay. Email?
Yes.
Yes, okay. My email is
Ne adamın 4 milyon takipçisi var. Bence gülümse.
Aynen şey yapıyorum.
Müdür bey kendi ilacının reklamı için şey arıyordu. Bu adamı önersem mi? Sence nasıl?
all this, okay?
Okay. Just a minute. Ticket I recording.
Okay, thank you. Vitu vilivyomo vyote hivi hapa vilivyokuwemo ndani ya simu. Vitu paka cheni, miwani, simu. Yeah, so happy. Thank you very much.
Yasak değil mi böyle şeyler yapmak?
Okay.
Yok, Milli Eğitim'de yasak kutusu şeyde değil.
Orada değil mi?
Oldu. Seçim kullanırken bile görmüyor musun? Orada değil. Tamamdır. Şimdi kapat kapat.
Lost and found. Pale pale ndo commercial ya kila kitu. Umeona? Yeah. Hapa Istanbul waoneshe kama Istanbul Airport. Watu wengine wanafanya check up na vitu kama hivyo. Naamini leo tutapewa begi letu. Tutapewa begi letu na kila kitu kiko sawa, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa ndo Lost and Found.
Uçuşunuz var mı?
Na mwisho wa siku, unajua kwa wenzetu ni kazi sana kupoteza kitu kikapotea moja kwa moja, kwa sababu kamera ni nyingi, wamefunga kamera nyingi. Kwa hiyo kivyovyote vile hata kitu kikupotea, basi watakuonesha hata huyo mwizi mwenyewe aliyechukua. Lakini sasa la kwetu limepatikana, ndo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo